Up, man nigga, man nigga, man's not hot and man's never hot. Kama kawa kama dawa, it's your boy 7 Official TZ. I am back for you ladies and gentlemen. Yes, kama kawa ni kwamba hii ni Us TV na tupo kwa ajili yako kila siku za wiki kwenye mikiki mikiki, tunakuletea zile ambazo zimekiki zaidi. Of course hizi ni ngoma tatu kali zaidi ndani ya wiki hii hapa, namaanisha wiki ambayo ilianza Jumatatu mpaka Ijumaa ya leo, tunaenda kuishushia zile kali konki zaidi kupitia Us TV. Kama kawa ni kwamba tuko Us Media YouTube. Kama ndo kwanza unaangalia, hujachelewa sana, fanya kusubscribe channel yetu, alafu fanya kulike na kudrop comment zote ambazo unaona kwamba yeah man, hii ni sawa na ngoma ambayo imeachiwa leo. Lakini pia endelea kutufuatilia kwenye Instagram Us Media, lakini pia Facebook Us Media. Call me 7 man, yeah nigga, man nigga, man nigga. Yeah, man nigga, man nigga. Yeah, hizi hapa ngoma tatu kali zaidi ambazo zimefanya poa sana wiki hii ya mwezi wa 11, wiki ya katikati kabisa. Of course mwishoni mwa mwanzo mwa wiki hii hapa kichupa kimeweza kuachiliwa, kichupa chake kutoka Kings Music Label, ambapo ABDUKIBA mfalme wa King Kiba mdogo wake, si ndivyo eh? Ya ABDUKIBA maana kaachia ngoma kipya na G Nako, ngoma ambayo inafanya poa sana kutamba zaidi kwenye media nchini Tanzania. Of course ni ngoma ambayo imefanywa chini ya uangalizi mkubwa kabisa wa Bonga, na ni ngoma ambayo of course man ina viburudisho vya kutosha sana. Sikuwahi kufikiria kwamba ipo siku itatokea Harmonize, of course sikuwahi kufikiria kwamba ipo siku itatokea ABDUKIBA akaja kufanya collaboration na G Nako, nao imetokea, alafu imekuwa ni bonge la ngoma, imekuwa ni bonge ya chupa, ina mapokeo mazuri zaidi kwa mtandao wa YouTube, lakini pia ni bonge ya chupa chini ya Kings Music. Of course kwenye mtandao wa Instagram wa Alikiba alisema ya kwamba ngoma iko on air this time, naipenda sana kuikubali. Akatoa shout nyingi sana kwa mdogo wake ABDUKIBA, lakini pia G Nako kwa kutoa shavu la nguvu na support kubwa sana man. Hiyo ni ngoma ya tatu, lakini ngoma ya pili wiki hii ambayo inatamba zaidi vilivyo kwenye ulimwengu wa Bongo Flava, of course Harmonize Uno, ni ngoma ambayo mpaka this time haijashuka kwenye chart za Us Media. Of course ya Uno ilikuja kivingine ikiwa na maudhui kivingine zaidi na kutamba zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Mpaka hivi sasa ilikuwa kwenye trending within the whole week man. Yeah my god, hii ni Konde Gang inazidi kupaa zaidi kwenye ngazi za kimataifa. Yeah man, ya nafasi ya kwanza of course hatuwezi acha kuizungumzia Baba Lao. Baba Lao ni ngoma ambayo inafanya poa zaidi this time kwenye masikio ya wapenzi wa burudani wengi na imekuwa chakula tosha sana kwa wapenzi wa burudani. Diamond Platnumz chini Bongo Records amefanya ngoma hii hapa. Yeah. Yeah, of course Baba Lao ni ngoma ambayo this time inatamba sana kwenye ulimwengu wa Bongo Flava, inafanya vizuri sana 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 na number one trending on YouTube ndani ya wiki hii tangu umeweza kuachiliwa. Na kupitia hiyo ngoma basi Diamond Platnumz amezidi kupata shows kalikali, kaendelea kupata mashavu mengi sana. This time around Diamond Platnumz kwenye mtandao wake wa Instagram aliposti sabuni ya Nikon, anasema hii ndo sabuni yao, hii ndo baba lao, hii ndo kubwa lao, hii ndo vitu vyao na vitu kama hivyo hapo, au sio man? Yeah, Baba Lao ni ngoma ambayo the same pia iko nambari moja kwenye chat na inafanya poa sana na tunaikubali vizuri sana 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 sana. Leo tufuatilia kila siku ya Jumanne man. Yeah, tutakuwa nakuletea zile ngoma kali ambazo zimefanya poa sana, ngoma tatu konki tatu kali kupitia Us TV, Us Media kama kawa. Mimi naitwa L7, jo Instagram at 7 official TZ, utakuwa umetisha kile noma. Fanya kunifollow pale alafu tupeane info za kibabe zaidi. Follow Us Media Instagram, Us Media Facebook, utakuwa umetisha zaidi eh. Yeah, man, until next time. I love you guys. Hala.